Namna hiyo, msikilizaji wa jadi yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko Row Wominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya jadi yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika jadi yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Amani ya Mungu idumu kwetu. Asante mwalimu uliyependa kujua swala zima la mahusiano na kudumu kwa ndoa. Kwenye ushauri wako katika jadi, umetaka kujua kwa nini watu wanaosemeka kuwa ni watu wa zamani, ima watu waliyefata misingi ya zamani hata kama ni wa sasa, kwa nini huwa wana mithili ya kushinda ndoa zao, kwa maana kuwa na ushindi katika mikiki inayojitokeza kwenye ndoa. Ni nini kiliwapelekea wao kuwa vile, na ni kipi kinatushinda watoto wa sasa kuwa vile? Umezungumza jambo zuri kabisa, na kwa watu ambao wanatatizika na mahusiano ima ndoa, asilimia kubwa wakisikia jambo hili watajua wameambiwa nini kwenye msingi wa akili timamu iliyokuwa ikiwashauri watu kutoka kwenye jadi. Cha kwanza, wanawake wa zamani walikuwa wanafundishwa kwanza uwanauke wao na kujua namna ya kujisimamia kwenye uwanauke husika. Walijua misingi ya kike na wakajua wazi kwamba misingi ya kike mwanaume hawezi kuipata. Na wanaume wa zamani walijuaga hivyo hivyo. Walijua misingi ya kiume, ukiipewa hapo ukaitazama ilivyo, mwanamke hata awe na sera zipi hawezi kuipata hiyo misingi. Kupitia kila mmoja kuiishi misingi yake kwenye maadili ya kimungu, hii iliwafanya watu wazishinde ndoa na mikiki yake zamani. Kwa hiyo umeuliza kitu kizuri na kikubwa kabisa, lakini kwa sababu umekuja kwa mimi mwalimu wa jadi, Nitakwambia kwa nini ndoa za kijadi zilikuwa zikidumu kwa kiwango kikubwa kabla ya zama za upotevu, ima zama za mivurugiko ya kijamii kutokea. Yote haya ni mambo ya jamii zetu, ndio maana mnauliza. Wanawake zamani walipewa misingi kwanza ya kujua ukweli wa kuishi, na wanaume walikuwaga ni hivyo hivyo. Ukweli wa kuishi ulikuwa huwezi kuupata kama haujajuaga ukweli wake Mungu. Sijui naeleweka hapa. Na zamani hawakuwaga na habari ya Mungu mgawanyiko. Watu wa zamani kabisa ninaowaongelea mimi, achana na hizi kookoo za juzi za makabila makabila tu na hivyo. Watu walioishi kwenye hatua ya ukabila zamani walijuaga Mungu wa kweli. Hawa wameishi kwenye koo zimezoendelea kwenye maisha, hawa wengi hata kabla hawajaletewa tamaduni za mataifa mengine, hawa hizi kookoo nyingi hizi zilikuwa zinahitaji marekebisho makubwa. Kwa hiyo tunapoiongelea zamani, tunaiongelea zamani yenye msingi kimungu. Zamani ili umpate mwanaume sahihi ni kwanza awe anajua Mungu wa kweli, na hata sasa ni hivyo hivyo. Cha pili, awe na msimamo thabiti kuhusu Mungu, na mwanamke ni hivyo hivyo. Walikuwa wakishajuaga kwamba ukweli wa kuishi kimungu ni huu hapa na msingi wa kuishi ni huu hapa. Sijui naeleweka? Msingi wa kuishi kimungu ni huu hapa. Walipewa elimu mbalimbali, lakini kwanza walibaki kwenye Mungu, na hiyo ikawa ni nguzo ya kwanza ya wao kushinda ndoa yao, kutovurugika na kutoharibika. Nikizungumzia Mungu, siongelei vinavyoabudiwa dunia ya sasa. Leo kuna mambo tayari yameingia kwenye kuabudiwa, lakini mambo hayo si Mungu. Nazungumzia kulikuwa kuna wazazi wacha Mungu, wake kwa waume. Hao ndo walibaki kuwa shule kubwa ya hii jadi. Mwanamke aliyefundishwa zamani, unakuta anaweza kukaa hapo akaumia kwa mwanaume kwa maumivu ya aina tofauti yanayotokana na mwanaume, lakini utayaona yale maumivu hata siku moja hayamtoi mwanaume kwenye reli kwa mke wake. Kumbe maumivu yoyote ndi uimarisho wa jambo lolote. Maumivu ya aina yoyote unayoyajua wewe, hayo maumivu waga ndo imarisho ya kile kinachoumia.
Wanawake wa sasa anataka aishi hapo kama mkate na Blue Band, ukiweka kwenye chai umeorojeka. Na wanaume ni hivyo hivyo. Mwanaume anakwambia kwamba mi sitaki kuumia, na mwanamke anakwambia mi sitaki kuumizwa. Kwenye maisha ya watoto wa sasa. Nini kinawapelekea kutamka maneno haya? Hawajui kwamba maisha yenyewe ni maumivu. Maisha yenyewe ima majukumu, ukiyatazama kwa kina, majukumu ni maumivu makubwa. Ili mtu yoyote usimamie jukumu lako, yule anayesimamiaga jukumu uwaga ni aliyekubali kuumia. Najua naeleweka vizuri hapo. Isipokuwa waliambiwa waumie kwa mtu aliye sahihi. Najua naeleweka hapo. Kwenye ndoa zao waumie, lakini kwa mtu aliye sahihi. Na usahihi wa kwanza walikuwa wanaupata kwenye kutii Mungu. Usahihi wa pili walikuwa wanakuja kwenye maadili na marekebisho. Zamani walikuwa na vipimo vingi sana. Ulikuwa unaweza ukamuoa mtoto wa kike, alafu ule mtoto wa kike anachukuliwa anakwenda kukaa na familia ambayo ni dada zako, wadogo zako, watu gani hao wote anaokwenda kukaa nao hao, kila mmoja ana kero kubwa za namna yake. Hawa unaosikiaga mawifi sijui watu gani hivyo, wana kero kubwa kupitiliza. Mwanamke ambaye alihesabika kuwa shushi, aliyejisimamia, alikaa kwenye ukoo huo na akakaa kwenye jambo hilo, wakafanya yao walioyafanya na wakamkuta yuko pale kama yeye. Hayo wanayoyafanya ni maumivu makubwa, ni maumivu makubwa sana, yakiwemo maneno mabaya, maneno ya kebei na dharau na vitu mbalimbali. Mwanamke wa zamani ima mwanamke mwenye kujijua uwaga anatazama hapa niko kwa ajili gani. Huwa atazamagi yale maneno yanayosemwa na wifi, maneno yanayosemwa na shemeji yangu, labda hapa wewe ulifata hela, labda hapa wewe umekuja kuwa hivi na vile, labda tu wewe uko hivi na vile. Mwanamke mwenye akili alijua kama mtu huyu ni sahihi na nikimtazama namuona ni sahihi, kwa nini aniweke kwa watu kama hawa? Akiwa na swali hilo, alafu baadaye uwaga unaona ziko familia zina misimamo yake, mke alishatazamwa hivyo, alafu mtondogoo unaona familia inakwambia mwanangu, huyu mwanamke usimuache. Usimuache ni nini? Wamechukua wameweka vipimo, na vipimo vyote ni maumivu makubwa. Yale maumivu waga yana muda fulani. Kumbe yale maumivu huwa ni kumuimarisha yule mwanamke. Yakitokea maumivu mengine ya jirani, ya mtu wa pembeni sijui nani yatakuwa madogo tu kutokana na msuguano waliompa ndani ya nyumba hiyo. Unaona mwanamke alivyokuwa anaandaliwa zamani. Sasa wakiona hata huyo mwanamke sasa anakwenda kukaa na mme wake, awe hata na watoto 100 pale, utaona kasimamia kama mtu tu ameusimamia miogo shambani, hatetereki hata kidogo, kwa sababu ni mwanamke amefundishwa kuishi kike na anajijua yeye yuko wapi. Na mwanaume anaweza kuwa na namna ya kumfanyia kama hila, hila kubwa sana anamfanyia, kumbe anatazama mke sahihi wa yeye kuwa naye. Mwanamke alioshinda hila za mwanaume, sulishagapewa Mungu, unajua, sulishagaambiwa ya kuambiwa unayajua. Sasa kuna wanawake unakuta wako pale, mume ataleta hila kwa maana ya vipimo hivyo, ataleta mambo na mambo kwa tafsiri ya vipimo hivyo, na vyote ni vya kumuumiza mke wake. Mke anaumia pale, anashinda analia, anashinda anataabika, mpaka majirani wanaona mbona we unakaa unateseka, unakuwa hivi. Wanaona yule mke kwa sababu ana kitu ndani ya moyo wake, anajua bila shaka huyu mtu kuna usahihi niliyowahi kuuona kwake, nataka nijue anafanyaga hivi kwa nini. Mtondogoo unaona huyo ndo mke wake wa kufa na kuzikana, huyu alokuwa anamuumiza kupita kiasi huyu. Unaona ndo wale wamezeeka pale, wamefika, wamekuwa na uchumi wao, Mungu kawajalia, wamekuwa na 1 2 3, wamefikia malengo yao. La kwanza kabisa walilokuwa wanatazama ni ukweli wake Mungu. Zamani hawakuwaga wanatazama kabila gani likoje. Zamani walikuwa wanatazama nani anaishi maadili fulani ya kimungu. Wakishajua hilo, mwanaume awe hana kazi, mwanaume awe na kazi zake, mwanaume awe namna gani, walikuwa wanakwambia huyu ni mwanaume sahihi. Kinachobaki ni wewe kwenda kusimama naye. Najua naeleweka hapa. Hapa wanawake sahihi wakajulikana. Wanaume sahihi pia na wao walijulikanaje? Kuna shurba ambazo zinatokaga upande wa pili kwa mke, kubwa tu kwa watu ambao mmeishi kwenye mahusiano ima ndoa, mnajua wa upande wa pili wa kwa mke wanakujia juu, maneno mengi, wanakusema hovyo na vitu vya dharau na mambo mbalimbali. Kumbe ndani ya familia kuna watu wanaweza wakaja wakafanya hivyo pia kwa kukutazama una msimamo gani dhidi ya mtoto wao, wanakuja wanayafanya hayo. Mwanaume aliyefundishwa, familia ya upande wa pili itafanya vitimbi inavyojua. Utakuta yeye amekaa pale, yuko na mke wake, anaambia mimi nitakufa na mke wangu. Unisikilize mwalimu, nyie ambaye mnasema mnataka kujua uimara wa ndoa zamani utokana na nini? Uimara wa ndoa zamani na mpaka sasa uko kwa mtu ambaye ameweza kubeba maumivu ya mwingine na sio kuyakimbia. Baada tu ya kujua mtu huyu ni sahihi kwake Mungu, kwa zama za kicha Mungu, ukishalijua hilo, jijue maumivu yote unayoyapitia kwa huyo mcha Mungu, uwe unajua ni moja ya komazo kwako.
Ni moja ya uimara mkubwa kwako. Wanawake wa sasa utaona wanakuambia nikae naumia hapo kwake, naumia kwake. Yeye ndo alinizaa. Wanaume wako wengi bwana. Nikae na mgandana na lanalike tu, labda limekaa liko hivi na vile. Wanawake wako wengi tu bwana. Unasikia hizi lugha? Hizi lugha ni za watoto wa sasa hivi. Hizi lugha za ushenzi hizi, lugha za ujinga hizi ni za watoto wa sasa hivi, ambao na wazazi waliowalea wasiokuwa na uwezo wa kusimamia utu wao wanabaki kuishi na watoto wa staili hii. Eti mtoto akaage pale kama puto, mtoto tu akaage tu pale kama yai na vitu gani? Atawezaga majukumu huyo? Mtu mwingine anaweza kuwa anajipaka mafuta mazuri, lakini moyoni ana roho ngumu. Ukamwona mwili wake ni mlaini tu kawaida, lakini ukimweka kwenye shurba za maisha unaona kasimama na mwili wake uko vizuri vile vile. Unafanya vile vitimbi vikubwa vya kiume, unakuta mtoto wa kike amesimama yuko pale pale. Mwanaume mwenye akili kutoka kwa Mungu mwenye vyote uwaga anajuaga huyu ndo mke wangu mimi wa kufa na kuzikana. Najua naeleweka vizuri hapo. Lakini ukishakuja mahusiano haya sasa, mna changamoto kubwa ndugu zangu. Leo hii kuna watu mnaweza mkaenda mkawa na mapenzi makubwa ya nyie wahusika wawili, mnapendana tu sana kupitiliza, lakini unaenda kutokea sehemu mapenzi yenu mnataka mkayakamilishe, unafika unaambiwa kwamba huyo ni imani fulani, sisi hatuwezi kukubaliana na imani hiyo. Hiyo ni dunia iko sasa. Zamani kwa nini kulikuwa hakuna hayo? Na ndio maana walidumu, kwa sababu kulikuwaga hakunaga lugha hiyo. Leo kuna lugha hiyo. Sasa mtoto anaanza kujiuliza, nimempenda kweli huyu mwanamke, lakini mimi ni imani nyingine. Kwenye zama hizi sasa za migawanyiko ya kiimani, na kila wamoja wanajifanya sasa wana misimamo kwenye imani zao, alafu hawana muda wa kujichunguza kwamba wamekosea wapi, alafu eti wanataka ndoa ziwe sahihi kwenye maisha hayo. Alafu hawa watoto wao wanaowazaa hawa wenye imani tofauti hawa wanaenda kusoma shule pamoja, wanaonana. Kumbe wangekuwaga na akili wangefanyaga hivi. Endapo kuna imani mbili mpaka tatu ziko mahala, ndo zenyewe ni imani zina watu wake. Pengine na nchi sasa labda ikawasapoti kwenye hilo, wangetengeneza shule zao na watoto wa imani fulani wakawa wanasoma kwenye shule fulani, ili wakiwa wanataka kuoana wanakuwa wanaoana wao kwa wao huko huko, na hawa wa imani nyingine na wenyewe watengenezewa shule zao. Sijui naeleweka hapo. Ili wakitaka sasa kuoana watakuwa wanasema huwezi kwenda kule, nyie mtaoana huku na nyie mtaoana huku. Nyie watoto mlolelewa kwenye hizo tamaduni, nyie ndo mnapata tabu kwa kutokuwa na uwezo wa kufikiri. Mnapata tabu kwa kutokuwa na uwezo wa kufikiri.
Uwezo wa kufikiri ukirudi zamani unakuta haya mambo ya migawanyiko yalikuwa hakuna. Leo hii unampenda mwanaume, unataka kuishi naye. Yule mwanaume ana kisimamo cha imani alikotoka, na wewe unatoka kwenye imani yako, mnakuja kukutana. Kuna wengine wanashindana kabisa, lakini hawawezi kuachana, wanakwenda kwenye ndoa ya serikali, kwa maana ndoa ya mkataba. Sijui naeleweka? Unakuta hapo kila mmoja bado anaenda kwenye jumuiya anayoijua yeye, lakini wao wameamua kukubaliana sasa, wanakwenda kwenye ndoa ya mkataba. Alafu kila mmoja anabaki anahudumiwa na imani ya kwao aliyokaririshwa kwayo. Sasa wewe unaniambia kunaweza kuwa kuna ndoa ya hivyo? Aya, tuchukulie sasa nyie ndo mko hivyo, mke ni imani hii na mume ni imani hii, mmezaa watoto 7, 6 wako pale. Hawa watoto mnawaweka kwenye hali gani? Kwa akili tu ya kawaida, watoto wanabaki wanatazama baba ndo sahihi ima mama ndo sahihi. Unakuta watoto wamezaliwa na watu wote wasiyekuwa sahihi. Sasa watoto wakishazaliwa na watu wasiyekuwa sahihi, ndo nyie watoto wa sasa ambao mnakuta wazazi walishatofautishwa wakakubali kutofautishwa, afu nyie mmezaliwa ndani ya kutofautishwa. Usahihi mpaka uusikie mtu atakayekwambia ndo unajua ni huu hapa. Ndani ya misingi hiyo, hamwezi kupata hizo ndoa sahihi mnazozifikiria. Ya mtu hataki kuumia. Mtu akikwazwa kidogo tu alishakimbia akaenda nyumbani kwao. Mtu hataki kusimamia nyumba yake kisa tu mume ana tofauti mbili tatu. Tofauti zinarekebishwa kwa mazungumzo, na mazungumzo huwaga yana viwango, na akionekana ni mtu anafanya vitu kwa hila, sio mafunzo, huwa kuna muda fulani wa kumtazama mtu. Ikishafika unaonaga ule mtu anaitwa kama anafanya mabaya ya wazi wazi, anawekwa kikao, anaulizwa unafanya hivi kwa nini? Kwa nini imefikia wewe mke unamfanyia mambo haya? Kwa nini imefikia wewe mume unamfanyia vitu hivi? Mpaka watu wanakuweka kikao, moja kwa moja uwaga wamekwisha tazama jambo ambalo limekwenda mrama kupitiliza. Leo watoto wa sasa mnakuja pia kutumbukiza hoja hii ya kwamba mahusiano sahihi mnataka kujua uwaga yakoje. Mimi nawaambia mahusiano sahihi uwaga yako kwanza kwenye uchamungu. La kwanza kabisa lazima ujue Mungu wa kweli. Endapo tu umekuta vinavyoabudiwa ni vingi. Ukishajua hilo, basi wewe unatazama nani yuko kwenye uchamungu huo. Lakini ukishazaliwa ndani ya migawanyiko, hii ni pole tunapeana sisi kwa sisi. Ukiona tunatoa pole ya sisi kwa sisi, maana yake ni jambo ambalo tulikwisha fanyiwa kwenye jamii yetu, alafu hatulijalitoka kirahisi na bado limefanywa kuwa maisha yetu.
Kwa hiyo hilo sasa ndo linachukuliwa elimu kama hii mnapewa kwamba unataka mahusiano sahihi, upate mtu sahihi. Mtu sahihi kwanza alianza kutazamwa kwenye usahihi wa anachokiabudu. Jambo la pili, msimamo dhidi ya maisha yake. Sijui naeleweka hapo. Mtu akisha kuwa na msimamo kwenye maisha yake baada ya kuwa sahihi, huyo uwaga ni mtu sahihi. Tuitabele ochi. Longe batana. Eko.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso DEWO OCHI.